Nje nilikuwa nasikia shangwe kubwa humu ndani, lakini nilivyoingia ndani nimejidhihirishia jambo moja ambalo lazima niliseme. Leo wananchi mmependeza sana, jipigieni makofi. Tumewaka. Uongo kweli? Na mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha sana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana hapa Superdome Masaki, viongozi wote, wanachama, wageni mbalimbali ambao tumepata bahati na fursa ya kushiriki kwenye hafla hii na ambao mnatufuatilia mubashara sasa hivi kupitia Azam Sports 1 na Yanga TV kule YouTube. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano wa mwaka wa klabu ya Young Africans Sports Club ambao ndani yake umebeba ajenda ya uchaguzi. Mko tayari wananchi? Mko tayari wananchi? Kama nyie mko tayari na kijana wenu Ali bin Shalulile wa Kamwe, niko tayari kutembea na nyie kutoka nukta hii mpaka mwisho wa shughuli yetu. Karibuni sana, na bila kupoteza muda, najua sasa tuna hamu ya kuwaona viongozi wetu, kuwaona wapambanaji wetu ambao msimu uliopita jumlisha na misimu minne mingine wametupa heshima kubwa sisi Young Africans Sports Club. Najua tuna hamu ya kuwaona viongozi wetu wa kamati tendaji wakiingia hapa ndani na kuanza shughuli yetu kwa pamoja. Lakini kabla sijawakaribisha, hebu wekeni macho kwenye skrini hapo. Mnasemaje hapo? Jezi imo haimo? Jezi imo haimo? Sasa hii ni ya mazoezi ya msimu inakuja inshallah. Jezi ikishakuwa nzuri, una haja ya kutumia nguvu kubwa sana kuielezea. Wewe unaivaa, watu wanaiona, wanaipenda. Naamini viongozi wako tayari kwa ajili ya kuingia ndani sasa. Naamini viongozi wetu wako tayari kwa ajili ya kuingia ndani, na nawaomba sasa wanachama wote tusimame tukiwakaribisha viongozi wetu wa kamati tendaji ambao miaka minne iliyopita tulipiga kura na kuwachagua kuiongoza klabu yetu, na leo miaka minne baadaye wanaingia tena humu ndani kwa heshima kubwa na mafanikio makubwa ambayo wameipata. Makofi mengi kwa kamati tendaji ya klabu yetu ya Young Africans. Watu kweli kweli, watu wenye nuru kubwa, watu wenye mvuto, watu walioshiba mafanikio. Kiwaona viongozi wetu wamefatana kama hivi, wamependeza, bila shaka inakupa picha kwamba nyuma ya mafanikio ambayo tumeyapata ni umoja na ushirikiano ambao wako nao. Kabla hamjaketi viongozi wangu wa meza kuu, bila kupoteza muda, nichukue fursa hii sasa tumkaribishe mgeni rasmi wa hafla yetu ya siku ya leo. Mnamjua? Mnamjua? Mnamjua eh? Shughuli ni ya kwetu na mgeni rasmi pia ni mwenzetu. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ndani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila. Linapokuja zoezi la shughuli ya Yanga ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kichwa huwa hakituumi sana, kwa sababu anayeongoza mkoa huu ni familia, ni mwenzetu. Kwa hiyo simu inakuwa moja tu. Alo, Mheshimiwa Albert Shalulile. Naam. Kesho tuna jambo Superdome, nakuja. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na sasa anaingia ndani, nataka nisikie shangwe kubwa, nderemo, tukimkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa ruksa yako sasa ningeomba tuketi wote. Kama ilivyo ada, kila jambo zuri, kila jambo kubwa, kwanza tunaanza kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aubebe mkutano wetu, atulinde sisi wanachama ambao tuko hapa na mamilioni wanachama Young Africans ambao wanafuatilia mkutano huu sasa hivi mubashara kupitia Azam TV. Tuanze salama na tumalize salama. Kwa nukta hiyo, naomba walioandaliwa kwa ajili ya dua na sala tuje hapa mbele. Mzee wetu Maalim, karibu.